إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, kwanza kabisa ni kuregesha shukrani za Allah tabaraka wa taala, kumregeshea yeye kwenye kutuafikia kwetu kwa siku ya Ijumaa tukufu ya leo kuswali kwenye msikiti ambao kwamba hata haujaisha, lakini kwa kite na hamu cha kupenda dini yake na hamu wa kuupenda Masjid Arafat, ikawa hatuna budi leo kuswali kwa malengo fulani. Allah tabaraka wa taala atuafikie kila la kheri, na hii huonesha ya kwamba kweli waumini wako na kweli wapendao Mungu wako na kweli walio na ari kwa mambo ya kheri wako. Katika khutba yetu ya leo, kabla hatujataja kiini cha maudhui, lakini hapana shaka kwamba katika hii dunia kila mmoja ataka furaha na kila mmoja ataka saada. Hakuna katika ulimwengu huu ambaye kwamba hataki furaha. Sote tutaka furaha. Mtu aweza ukamuuliza kitu gani ukiwa nacho takuwa tayari wewe furaha ya dunia umeipata. Mtu aweza kukwambia kwamba mimi nikiwa na nyumba furaha ya dunia itakuwa nishaipata. Mwingine atakwambia kwamba mimi nikiwa na gari furaha ya dunia nishaipata. Mwingine atakutajia tuktuku, mwingine atakutajia pikipiki, mwingine atakutajia mwanamke mzuri. Kila mmoja kwa lake, kwamba akipata hilo takuwa tayari furaha ya dunia ameipata. Lakini suala liko kwenye kweli, tukipata magari na majumba na matukutuku na mabodaboda na wanawake wazuri, tayari furaha ya dunia tumeipata? Kiuhakika ilivyo, bado hatujapata furaha ya dunia. Tungakuwa na vyovyote hivyo tulivyovitaka. Furaha ya dunia iko wapi? Ndio khutba yetu ya leo biidhnillahil karim. Aina saada, iko wapi furaha? Kulitoka watu kufunga msafara kwenda kwa mwanachuoni mmoja anayejulikana kama Hasan al-Basri. Walipoenda kwake wakamuuliza, ma sirru saadatuka wa ma sirru zuhudika, ewe Hasan al-Basri, ni ipi siri ya furaha yako hapa duniani na ni ipi siri ya wewe kuipa dunia mgongo? Mbona sisi tuko tofauti na wewe? Ingawa tuko kwenye zama moja, lakini sisi twaenda mbio kwenye kuitafuta dunia na twaenda mbio kwenye kuikimbilia dunia, lakini hatujaipata dunia wala furaha ya dunia hatuna. Wewe ambaye kwamba huna hamu ya dunia na huikimbilii dunia, umepata furaha ya dunia. Siri iko wapi? Kuna nini kulikoni? Akajibu Hasan Basri, mambo ambayo kwamba lau na sisi tukiwa nayo, basi biidhnillahil karim tutapata furaha kama alivyokuwa nayo Hasan Basri katika hii dunia. Bali sitoshi, hata kesho akhera tutakuwa na furaha biidhnillahi alkarim. Jambo la kwanza lijibu, lastu ara saadati jamaa mali walakin taqiya huwa saidu. Mimi Hasan Basri sioni ya kwamba mwanadamu akikusanya mali mingi atakuwa na furaha duniani ama atapata furaha ya dunia, lakini mwanadamu akiwa na ucha Mungu duniani atapata furaha ya dunia. Hili la Hasan Basri alilolitaja la kwanza, twaweza tukasema hatuna haja kwenye kutaja mengineo. Hili tu la kwanza ni kwamba asema sioni mimi mwanadamu kwenye kukusanya mali akiwa na mali mingi ndio atakuwa na furaha ya dunia, lakini mwanadamu akiwa na ucha Mungu atakuwa na furaha ya dunia. Kweli ukitizama kuna wanadamu Mungu kawajalia mali, lakini mpaka leo furaha ya dunia hawana. Mpaka leo huenda mbio, na mpaka leo juu ya mali yao kuwa mingi, lakini huteseka vile vile. Lakini mchunguzeni, hata kama kwa udhahiri wa kumtizama mcha Mungu, tamuona wamemakinika juu ya umasikini wake, hana lolote, lakini kamakinika katika hii dunia, si lingine ni ucha Mungu. Nasi Waislamu, ndugu zanguni, tuweni na ucha Mungu. Mali si lolote si chochote, mali si lolote si chochote. Mali kuwa navyo utakavyokuwa nayo, lakini usipoyatumia mali namna inavyotakikaniwa, ukiondoka na iwe imefura akaunti yako itakavyofura, hainufaishi kitu chochote baada yako wewe ndugu yangu kuondoka. Lakini tukiwa na ucha Mungu biidhnillahi alkarim, tutafaulu hapa duniani na tutafaulu kesho akhera. La pili asema, alimtu, najua, anna Allaha muttaliyan alayya fakhashitu an arani fil ma'siyah. Mimi najua ya kwamba Allah tabaraka wa taala yuko juu ananitizama, basi niliogopa jicho la Mungu lisije likanikumba mimi na muasi. Subhanallah. Mtizamo wake alielekea kwa Mungu kwa kumtizama Mungu, kwa kufahamu ya kwamba Mola wangu raqibun alayya yasma'u wa yara, Mola wangu yuko juu ananimulika, Mola wangu yuko juu ananitizama, anasikia na anaona kwa kila ninalolifanya. Kinyume na leo, leo utakuta ya kwamba sisi tuogopa na sisi kwa sisi, lakini sisi hatumuogopi Mola wetu. Leo twata kufanya machafu tukionekana na watu, sitaki kufanya hili, sitaki kupita kwa hapa, kipita kwa hapa fulani ataliona. Aliyokuambia usipite ni fulani ama Mola wa fulani. Na leo utakuta kwetu sisi hata kutenda twatenda sisi kwa fulani anione kwamba natenda, lakini ilivyo tutendeni kwa kujua ya kwamba Mola wetu hutuona kwa kuwataka tutende, na tuache kutenda kwa kujua kwamba Mola wetu atuona hataki tutende. Twende kwa kipimo hicho, mambo yatakuwa mazuri na mambo yatafana. La tatu jambo alilolitaja Hasan Basri akasema ya kwamba waalimtu, na nilifahamu, anna liibadati la yakumu ghairi fa aqamtu bihi, mimi nilifahamu ya kwamba ibada yangu hakuna yoyote atakayesimama kwenye kuzitekeleza, basi mimi nikasimama kwenye kutekeleza ibada zangu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sisi hapa duniani hatukuletwa isipokuwa kwa ibada. Ingawa kiufahamu wa leo, namna tunavyofahamu, twaona sisi duniani kana kwamba tumeletwa kuja kutalii, kuja kutembea. Twaona sisi kwamba hapa tunkuja kwa lengo la nuzha, kwamba ni utalii, tuje tutembee tuone ulimwengu wa Mungu. Lakini hatukuletwa kiutalii, tumeletwa kwa malengo na hadafu na gharadh ambao kwamba si lengine ni kumfanyia Allah tabaraka wa taala ibada. Sasa sisi tusimameni kwa malengo aliyotuumba nayo Mola wetu, tusiishi ni duniani kusimama kwa malengo ambayo kwamba hata sio ambayo kwamba Mola wetu ndilo alilotuumbia nalo. Lakini leo tumejisahau, takuta ya kwamba ibada zetu ni chache sana.
Utaona ya kwamba mapungufu katika ibada ni mapungufu mingi, hatutekelezi ibada namna inavyotakikaniwa. Kuna watu kati ya Waislamu, mtu swali kwenye kuswali kwake Ijumaa mpaka Ijumaa, na kuna mtu kati ya Muislamu kwenye kuswali kwake akisimama kuswali yeye Ramadhani mpaka Ramadhani, na utakuta Muislamu kusoma kwake Qur'ani ni Ramadhani mpaka Ramadhani. Yani sisi kwa lugha nyingine naweza nikasema Waislamu wa misimu, si Waislamu udkhulu fi silmi kafa, si Waislamu hao. Ni Waislamu ambao kwamba kwa misimu kwenye kutaka kumfanyia Mungu ibada, lakini kwa wakati fulani sisi hatuingii kwenye ibada. Hilo nkosi na ni jambo ambalo kwamba silo. Lakini Hasan Basri miongoni wa mambo yaliyompa yeye furaha katika hii dunia asema, waalimtu anna alibadati la yakumu ghairi faaqamtu biha, mimi nilifahamu Hasan Basri, hakuna yoyote atakayesimama kwenye kunitekelezea ibada yangu nikasimama mimi mwenyewe kwenye kutekeleza. Ukiswali wajiswalia mwenyewe, na ukifunga hujifungia mwenyewe, ukitoa sadaka hujitolea mwenyewe. Ina maana ya kwamba hasimami mtu kutaka kukutendea ambao kwamba ni mema. La nne, Hasan Basri asema ya kwamba waalimtu, na nilijua na kufahamu, anna rizqi la yakulu ghairi fatma anna qalbi. Mimi Hasan Basri nilijua riziki yangu hakuna yoyote atakayekula, moyo wangu kamakinika na moyo wangu kutulia. Ruzuku zatoka kwa Mungu. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, vovote itakavyokuwa, sisi riziki zetu tushapangiwa. Kila unachokula, hakuna kitu mwanadamu anachokila kiuchache kwenye maisha yake kuliko chumvi. Chumvi ni kitu ambacho kwamba twala kidogo sana, na ikizidi huwa tayari chakula hakiliki, lakini hata chumvi tayari Mola wetu ashatupangia. Na kila kitu, na mafuta nlilo hilo, na sukari nlilo hilo, na mchele lilo hilo, ngasima, ungangano, na kila kitu tunachokula Mola wetu tayari katushaandikia. Niwapigie mfano, angalia, sisi huwa na wagonjwa hospitalini. Mtu akikuuliza vipi hali ya babako, humwambia hali ya baba hairidhishi. Hivi ninavyokuambia baba hawezi tena kula. Tukimtia maziwa kwa huku toka kwa huku, tukimtia uji kwa huku toka kwa huku. Ile unajua huamaanisha nini ama humaanisha nini? Ile ni ishara Mungu tuonesha kwamba hata kama roho yapiga, lakini riziki zake nishazifunga. Mungaona kwamba roho yapiga, mungaona ya kwamba hichi kiumbe hakijakufa, lakini kuhusu masala ya riziki tayari mimi nishafunga. Hii yatuonesha kwamba riziki zatoka kwa Mungu, ingawa sisi leo tawakuli yetu kwa Mungu kuhusu riziki ni chache, lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razakakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasa wa taruhu bitana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lau ungekuwa nyinyi hutawakal kwa Mungu kama unavyotawakal ndege hawa, basi angeliwaruzuku nyinyi Mungu kama anavyowaruzuku ndege. Ndege hutoka kwenye kitundu chake akiwa na njaa na akirudi hurudi ameshiba. Mfikirie kindege kisigi kwa lugha ya kikwetu, ambao kwamba tumezoea sana kuwaita visigi hawa usfur. Kisigi hana ujanja na kisigi hana uelewa, lakini angalia, hutoka asubuhi kiwa na njaa na akirudi hurudi ameshiba. Amepata wapi riziki ile? Mwataka kunambia ya kwamba kuna wakili ambaye kwamba ni kisigi? Mwataka kunambia ya kwamba kuna kurabu ambaye kwamba ni dereva? Mwataka kunambia ya kwamba kuna kibarua mwenye kufanya vibarua ambaye kwamba ni dushi? Lakini kwa nini watoke wao wakiwa na njaa na wakirudi wao wameshiba? Kwa nini sisi tuliokuwa na akili na ufahamu na kukirimiwa na Mungu twatoka na njaa twarudi na njaa? Ina maana ya kwamba Tawakuli yetu kwa Mungu ni ndogo, na tawakuli yetu kuhusu riziki ni ndogo kwa Mungu. Wingi wetu tamaa nyingi kwenye kutaka kutafuta riziki, kwa kuona ya kwamba riziki kila ukiwa na tamaa ndipo unapopata, lakini riziki ni ile ile. Mwanadamu kwenye kukinai, na ukikinai basi utafaulu kwenye mambo. Mmoja husema hurran man qana walau kana abdan, abdan man tama walau kana hurra, huwa huru na bosi mwenye kukinai hata kama masikini na kijakazi, na huwa kijakazi na masikini mwenye kuwa na tamaa hata kama yeye ni bosi. Irdha bima qasama Allahu laka takun aghna nnas, ridhika kwa kile ulichopawa na Mola wako utakuwa tajiri kushinda matajiri wote. Hayo ni manne aliyoyataja Hasan Basri miongoni wa mambo matano yaliyompa yeye furaha hapa duniani. La tano ni lipi? Na nawaomba kwenye la tano nipulikeni kwa makini, ni jambo muhimu tena sana, tutalitaja baada jalsatil istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Jambo la tano, Hasan Basri asema waalimtu, na nilijua na kufahamu, anna almauta yantadhiruni fa'adadtu zada min liqa'i rabbi. Mimi Hasan Basri nilijua mauti ananisubiri mimi, basi nikajiandaa na zawadi kwenda kukutana na Mola wangu mlezi. Sote tutakufa na sote tutaondoka, na kuna vipenzi vyetu ambao kwamba tulikuwa tukiwapenda na mpaka leo tukiwakumbuka nyoyo sononeka na nyoyo kusikitika kwa kuwa tumekosa, lakini ni kadhaa ya Mungu na kadari yake kwenye kupita. Lakini la kifo, tungasahau kifo, sote tutakufa na sote tutaondoka, hakuna atakayebakia. Ikiwa hakubakia ashrafu khalqillah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni nani mwingine mwenye kubakishwa baada ya mtume kuondolewa? Na ni nani mwingine mwenye kuachwa hai baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam kufishwa? Hii ina maana sote tutaondoka na sote tutakufa. Kwenye hii dunia ni mapito tu. Ad-dunya qintaratun fa'buruha wala ta'muruha. Nabii Allahi Musa ndiye anayesema maneno hayo kwa kusema ya kwamba dunia ni briji na dunia ni kivuko, basi vukeni, musiimarishe dunia kufanya mahali ya kukaa milele. Briji pale ukisimama ni hatia. Kwa nini umesimama? Kwa nini? Si mahali pa watu kusimama, ni mahali pa watu kwenda mbio. Ina maana na dunia nao ni briji, dunia ni kivuko, twavuka tu, sote tutaondoka. Linalotakiwa tusiwe na hamu na dunia, linalotakiwa hamu yetu sisi iwe ni kuifikiria akhera. Hapa tutendeni amali, ndio zenye kutuokoa sisi, hakuna chengine chenye kutuokoa sisi kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema yatba'u almayyita thalathun, vitu vitatu humfuata maiti pindi anapokufa: ahluhu wa maluhu wa amaluhu, watu wake, amali yake na mali yake. Vitu vitatu humfuata maiti. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, fayarji'u ithnani wa yabqa wahidun, hurudi viwili hubakia kimoja na maiti. Yarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu, hurudi viwili kikabakia kimoja. Watu wako watarudi, watu wangu watarudi, mali yako na yangu yaliyotoka kwenda kutuzika na kutustiri magari yetu yatarudi, itakaobakia ni amali yetu. Sioni chenye kutufaa zaidi kwenye giza la kaburi alilosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, istaidhu billahi min adhabi alqabri fa inna adhaba alqabri haq, Takeni kinga kwa Allah tabaraka wa taala kutokamana na adhabu ya kaburi. Hakika adhabu ya kaburi iko, na hakika adhabu ya kaburi ni haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasema maneno hayo kwenye kuwaambia maswahaba zake ridwanullahi alaihim, lakini si lao peke yao, hili ni letu sote. Yenye kutufaa sisi baada sisi kuondoka ni amali zetu. Tutendeni ndugu zanguni, na mtu akitenda hujitendea mwenyewe. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Yoyote mtu akitenda jema hujitendea yeye mwenyewe, na yeyote mwenye kutenda maovu basi mtu hujitendea yeye mwenyewe. Sasa sisi tuweni na hima kwenye kutenda mema. Angalieni huu msikiti namna ukiutizama huu. Mimi hutoa khutba hapa, lakini Masjid Arafat yanisikitisha, na hii itakuwa mfedheha na itakuwa ni aibu na nitakuwa ni dhamana kwa Mungu na swala kwenda kujibu. Leo watu wanahima msikiti wa Mungu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani huo umekamilika. Mwataka kunambia kwamba tuswalini hivi ulivyo Ramadhani, na uwezo tunao. Hivi ulivyo kwenye msikiti bado kukamilika, msikiti wahitajia. Na kwenye kutafuta na kutathmini na kutaka kufanya istifsari ni pesa kidogo sana msikiti wa Mungu kukamilika. Milioni 1 kwa gharama zote, milioni 1. Licha kwamba kutoa mtu mmoja atoe hiyo hapo kumpa Mungu, jamanini, kwenye kutoa milioni 1 kwa mtu mmoja kumpa Mungu, mtu huyo ametupa, mtu huyo ametupa. Na mtu huyo kweli yuko kwenye hasara? Hayuko kwenye hasara. Hakuna biashara isiyoharibika kuliko biashara kufanya na Mungu. Ukifanya biashara na Mungu ni faida tupu, hakuna hasara. Wallahi wa billahi wa tallahi, faida utaipata tele kwa tele. Lakini tuache sema kusimama mtu mmoja kutoa milioni 1. Sisi tuliyoko hapa na wengineo ambao kwamba wako nje, kwenye kutoa sisi kwa ajili ya Mungu kwenye kujenga msikiti, tutakuwa na hasara gani? Lakini msikieni Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man bana lillahi masjida bana Allahu lahu mithlahu fil janna. Yoyote yule ambaye kwamba atamjengea Allah tabaraka wa taala msikiti hapa duniani, Allah tabaraka wa taala tamjengea yeye nyumba peponi. Haiwi thamani ya dunia na akhera, haiwi thamani ya pepo na kitu chengine. Hatuwezi kukomboa thamani ya pepo tungataka kabisa. Pepo ni bidhaa ya Mungu, pepo ni silaa ya Mungu, na silaa ya Mungu ghali, yani ghali. Mungu hutupa kwa rehema zake, na miongoni wa sababu kupata rehema za Mungu ili sisi tuingie peponi ni kusimama kutenda kheri, na miongoni mwa kheri hakuna kheri kama kujenga msikiti. Na ukisikia la kujenga msikiti si kwamba mwanzo mpaka mwisho usimame, ina maana hata shilingi 100 yako. Leo nawataka Waislamu biidhnillahi karimu, baada swala tuuchangieni msikiti wetu uishe. Na huu msikiti si milki ya fulani, na huu msikiti si kwamba ya watu fulani. Msikiti huu hakuna mtu aweza kujimiliki kusema ni wake, kwa kuwa ni msikiti kila mmoja amechangia. Sote tutakaochangia hapa leo, mabarobaro kwa wazee, sote tutakwenda jengewa kwa Mungu, Mungu akipenda. Mungu hushindwa kutujengea sisi majumba peponi? Hashindwi kwa hilo. Tutoeni, wala usiseme ya kwamba nilicho nacho mimi ni hichi tu, itakuwaje kitoa? Wewe una dhamana gani kwa kule uendako ambapo kwamba utakwenda kutoa kama utafika? Ama kile ambacho kwamba utakwenda kukitolea, kwamba waweza kukitolea, waweza kusema na nyumba yangu sijaimaliza. Ni wangapi waliojenga wamekufa na ndani hawakuingia? Ni wangapi waliomaliza mahoteli yao na majengo yao? Sasa ni wakati wa kutukua pesa, hana lolote, ashakwenda kwa Mungu, kuingia watu wengine kuwa mameneja na wasimamizi, pesa wakachukua wao, wewe uko kaburini. Waonaje kwa hilo, badala ya hoteli na nyumba umejenga msikiti?
Mambo hebu tufikirieni na mambo tuangalieni kwa kina, na mambo yote tufahamuni upangwa na Mungu. Sisi takatuwaige masahaba ridwanullahi alaihim. Mwangalieni Abubakar na Umar wakishindana kwenye kufanya mambo ya kheri. Kuna riwaya yasema ya kwamba Abubakar alikufa masikini. Kwenye kutwali kwangu nimeiona riwaya hiyo. Umasikini wake ulikuwa vipi? Ilikuwa hatemki Mtume kuhusu jambo la kheri isipokuwa Abubakar akisimama. Si siku moja Mtume alitaka mali. Siku moja Mtume alitaka mali. Alipotaka mali kwa sababu ya sabilillahi, Abubakar radhiallahu anhu akalisikia na Omar radhiallahu anhu akalisikia hilo. Omar akasema, wacha nitoe nimtangulie Abubakar. Akaenda nyumbani kwake Omar, katukua nusu ya mali yake. Alipotukua nusu ya mali yake akaja nayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii hapa Mtume, nusu kwa nusu, nusu nimeleta, nusu nimebakisha. Mara Abubakar aliingia. Alipoingia Abubakar ankuja na mali yake yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwambia Abubakar, umebakisha nini? Mtume mwambia Abubakar hilo. Abubakar mwambia, nyumbani kwangu kwa watu wangu nimembakisha Mungu na mtume wake. Subhanallah. Mtu huyu atakuwa na shida gani? Na mtu huyu atateteleka vipi katika maisha yake baada ya kuwa na imani yake kwamba kwenye kutoa kwake hutoa kwa ajili ya Mungu? Amwambie, ya Rasulullah, nimembakisha Mungu na mtume wake kwenye nyumba yangu, kuna dhara litakufika? Hakuna dhara litakalomfika mtu huyo. Na sisi tuigeni mifano kama hiyo. Lakini angalia, kwa kupenda mali mno, hata kwa kufanya ya kheri hatuyataki. Kweli, wa innahu lihubbil khairi la shadid. Mwanadamu kwa kupenda mali na pesa ni mno, lakini mali haifali kitu chochote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Shikhiri asema, ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaqra'u alhaakumut takathur. Nilimjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume anasema, anasoma alhaakumut takathur. Wa yaqul, Mtume alikuwa akisema, yaqulu ibnu adam mali mali wa hal laka min malika ya ibna adam illa ma akalta fa afnaita au labista fa ablaita au tasaddaqta fa amdaita. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Shikhiri asema, nilimwendea Mtume na Mtume kawa anasoma alhaakumut takathur. Hii alhaakumut takathur imewashughulisha nyinyi kwenye kutafuta wingi wa mali. Kisha Abdullah asema, Mtume kawa anasema, husema mwana wa Adamu, mali yangu, mali yangu. Mtume sasa uliza asema, mwana wa Adamu, una mali wewe isipokuwa kile ulichokila ukakimaliza, au ulichokivaa kikamalizika kikaisha, au ulichokitolea sadaka ukashika njia ukaenda zako. Hakuna kitu kama sadaka. Hakuna kitu kama sadaka. Kwa yote ndugu zanguni, sadaka ni kinga yetu sisi wenyewe. Leo maradhi si ni mingi, leo hasadi si ni nyingi, leo bughudha si ni nyingi, leo ni tafash si ni nyingi. Leo kila tunachokifanya hakiwi ukitizama kwamba ni hasadi, na hakuna chenye kutusaidia sisi kama sadaka, hata la watu kuwa wagonjwa. Leo wingi wanaogonjeka, mtu hupelekwa hospitali akaambiwa huyu hana kitu. Nini? Hasadi. Tumesema dau mardhakum bisadaka, tibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Ingawa kuna nakala ya wanazuoni kwa kusema hadha hadithun dhaif, lakini twasema ya kwamba wako walioikubali hadithi hii kwamba tutibuni maradhi ya wagonjwa wetu kwa sisi kutoa sadaka. Sasa ina maana ya kwamba hakuna kitu kama sadaka. Itakuwa si vyema na si sawa msikiti kubakia hivi. Leo likuwa haustahiki kuswaliwa mabarobaro na wazee mulioko hapa. Arafati ilikuwa ina tarehe yake ya kufunguliwa, lakini kwa kite cha wasimamizi na kwa kite cha Waislamu kwamba la, twataka Ramadhani msikiti umeisha. Tukianza Ramadhani ya kwanza msikiti umeisha, tutafanya vipi? Twatoka mbali, tulipobakisha ni kidogo, pesa hatuna, mamilioni yametoka. Ikiwa tumetoa milioni nyingi, milioni moja haitushindi. Leo baada ya swala, Mungu akipenda, tusimameni kwa kila ulicho nacho, na kama hauna Ingawa pleji na udhia, lakini pia ukisema kwamba utaleta tutakubali hilo, lakini iwe ni ahadi ya kweli. Na kisha si lazima pesa, si lazima pesa. Wahusika wako tawauliza wahusika vinavyohitajika vitu gani, waweza ukaleta vitu kwa mkono wako mwenyewe, si lazima kwenye kuwapa watu pesa. Mimi 5,000 baada ya swala taanza na hili kuwa la kheri, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Tushindaneni kwa mambo ya kheri, shindaneni na mimi kwenye 5, natoke mtu atoe 10, mwingine atoe 20. Naweka azimio jema kwa Mungu, toa kwa ajili ya Mungu, kisha uangalie kwamba ukitoka kama hupati badali, utapata badali kwa njia ambayo kwamba hata kuitarajia. Hivi tunavyozungumza na hivi tunavyosikiliza, yuasikie yuaona. Ustadhi Yobo yule Arafati pale, kuna watu wameketi pale, kuna waja wangu pesa ziko nyumbani pale, kuna waja wangu anazo kwenye akaunti tele pale, kuna waja wangu nimewafanya matajiri, lakini ngoja mwatizame kwa nyumba yangu kwenye kutaka kujengwa, atasimama kwa hilo ama hasimami? Hivi hivi Mungu hushindwa kumtoa mtu kokote alipo nyumba ikajengwa? Lakini zikija neema kama hizi tusichoke, wala tusiseme ya kwamba tumetoa sana. Mtu hasemi hilo kwa la kheri, wala mtu hasemi hilo kwa mambo ambayo kwamba ya Mungu, mwishowe faida urudi kwake. Yote tuyafanyayo faida hairudi kwa Mungu, yote tuyafanyayo faida itarudi kwetu. Ni sisi tutoe, tusijali kufukarika kwa kutoa kwa ajili ya Mungu. Huyu huyu Abubakar aliwakomboa mateka, aliwakomboa mateka Abubakar kwa dhahabu. Mateka wameshikwa mateka, kwenye kuwakomboa dhahabu, lakini aliona kwamba hawa wamesimama kwa lengo la Uislamu na kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo wadhalilika na leo wadhalilishwa, hutakani wa dhahabu. Akasimama Abubakar kutoa dhahabu kwenye kuwakomboa wenzake kwa kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Ndio mpaka leo tukiwasoma maswahaba twasema radhiyallahu anhum waradhu anhum, Mungu yuko radhi na wao na wao wako radhi na Mungu. Walisimama kwa mambo ya kheri. Tujueni ya kwamba tutaondoka na tujueni ya kwamba tutakufa. Hasan Basri alifahamu hilo, akajiandaa na zawadi, na hakuna zawadi bora, hakuna zawadi bora kabisa, hakuna. Watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa, jiandae na akiba, jiandae na zawadi, na hakuna akiba bora na hakuna zawadi bora kuliko zawadi ya uchamungu. Na uchamungu umetafsiriwa kwa mapana na marefu na sijui ni saa ngapi, lakini tushike tu moja ama mbili kwenye kumaliza khutba yetu ya leo. Mwangalie na Umar ibn Abdul Aziz asema, laisa taqwa Allahi biqiyami llaili wala bisiyami nahari walakin taqwa Allahi tarku ma harrama Allahu wa adau ma aftarada Allah. Asema ya kwamba haukuwa uchamungu ni mwanadamu kwenye kusimama visimamo vya usiku, kuswali na michana kufunga peke yake, ingawa hilo huingia katika uchamungu, lakini uchamungu ni kwamba ni mwanadamu atekeleze lile ambalo kwamba Mungu alitaka na aketi mbali kwa lile ambalo kwamba Mungu halitaki. Kisha mwangalieni Abu Darda. Abu Darda asema ya kwamba kuhusu masala ya uchamungu, hiya an yattaqiya al-abdu rabbahu wa hatta yattaqiyahu min mithqali dharra wa hatta yatruka ba'dha ma yara annahu halalun khashyatan an yakuna haraman liyakuna hijaban bainahu wa baina al-haram. Maneno mazito sana. Asema uchamungu ni kule mwanadamu kumwogopa Mola wake mlezi mithili ya kosa dogo la mdudu chungu, na mpaka mtu kuacha ya halali kwa kuchelea isijekawa ndani yake pana uharamu, ili pate kuwa ni pazia kati yake yeye na mambo ya haramu. Watu walikuwa na uchamungu wa sampuli hiyo, ikawa nyoyo zao ni wale ambao kwamba ufikiria akhera, wakawa hawajali kutaka kusimama kwa mambo ya kheri. Na sisi tuwaigie wao, sote tutakufa na sote tutaondoka, hakuna atakayebakia. Nasaha yangu kwa mabarobaro, Anza kwa Ijumaa ya leo kurudi kwa Mola wako, na urudi kwa Mola wako kwa kutaka toba na nasaha, na hususan kwenye masiku matukufu ya Ramadhani yametukabili. Musende kula mfungo mukachafua mambo ambayo kwamba mmeyachafua mwaka mzima. Fanyeni mambo ya kheri kwa kumridhisha Mola wenu barobaro, bali na mzee haswa. Toka leo kwenye nia yako kwamba naukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mchango wangu Masjid Arafat, mtolee mzazi wako sadaka aliyoenda mbele za haki, mtolee mamako sadaka aliyoenda mbele za haki, mtolee ndugu yako sadaka aliyoenda mbele za haki, jitolee wewe mwenyewe sadaka na mke wako na watoto wako. Mungu awahifadhi na Mungu awanusuru. Ni mingi yanayotakikaniwa na ni mingi ambayo kwamba nastahiki kusema, lakini kwa wakati tuifungeni khutba hapa, lakini baada ya swala tasimama tena ili zoezi letu liendelee. Namwomba Allah tabaraka wa taala atuwafikie kila la kheri. Namwomba Allah tabaraka wa taala atupe nyoyo za kufikiria mambo ya kheri. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jam'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.